Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe karibu sana mtu wa Mungu katika kipindi ambacho tunaendelea nacho siku ya leo, kipindi kinachoitwa Biblia Inasema. Ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Albano Henry. Mungu akubariki sana kwa maombi yako ambayo umeendelea kutuombea katika vipindi hivi. Basi karibu sana, na nikuombe pia unaweza ukampigia mtu mwingine simu ukimweleza kuwa kipindi cha Biblia Inasema kipo hewani. Lakini jambo jingine niombe kwa wasikilizaji wangu, ni vyema tuwe makini sana tunapokuwa tunasikiliza. Mara nyingi kuna maswali mengi sana ambayo yanakuwa yanajirudia rudia. Unakuta swali moja linarudiwa mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Kwa hiyo niombe sana kwamba tujitahidi wakati mwingine tunapokuwa tunasikiliza radio, basi tafuta maswali yale ambayo unajua hayajawahi kuulizwa. Ninayesema nawe kama ambavyo nimekwisha kujitambulisha, naitwa Mchungaji Albano Henry, na nikukaribishe sana katika kipindi hichi cha siku ya leo, na Bwana atakubariki. Lakini pia kama unaweza ukawa na daftari yako, ukawa na kalamu yako, itakuwa ni jambo ambalo ni jema sana, ubarikiwe. Basi kabla sijaanza na lolote, ningependa tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninayo kila sababu ya kusema asante kwa siku hii ya leo. Ni siku njema ambayo Bwana ametupa neema na nafasi ya kuingia katika kipindi hichi na kujifunza. Yesu, naomba neema yako iwe pamoja nasi, ukapate kututetea, ukapate kutupigania, ukabariki kila moja ambaye Mungu umempa neema hii ya kuweza kushiriki pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tunajua kwamba wewe ndiyo mwalimu wetu na ndiye kiongozi wetu na ndiye unayefanikisha kila jambo. Basi nikualike sasa, gusa kila mmoja ambaye anaenda kushiriki katika kipindi hichi, e Bwana, na neema yako na nguvu zako zikawe pamoja nasi. Baba, ninajikabidhi mbele zako nikisema asante. Wakati tunaendelea na kipindi chetu hichi, kama endapo utakuwa na swali lolote, basi unaweza ukaandika swali lako kwa kuanza na neno Biblia, kisha acha nafasi, alafu andika andiko ambalo ungetamani tuweze kufafanua, kisha utume kwa namba ya 0758009480 au kwa 0785836331. Unaweza ukatuma maswali yako kwa kupitia namba hizo, basi Mungu atakubariki. Basi tumshukuru Mungu kwamba siku ya leo tena tumepata neema hii. Miongoni mwa maswali ambayo tutaenda kuyaangalia siku ya leo, kuna swali moja ambalo ni swali limekuwa likiulizwa na watu wengi, lakini ni swali ambalo pia hata katikati ya watu limekuwa lina utata kidogo, na kwa neema ya Mungu ambaye ametupatia siku ya leo tunataka kwenda kuliangalia. Basi nianze kwa swali la kwanza. Swali la kwanza la leo, muuliza swali anauliza, mchungaji, kunena kwa lugha kunatokana na nini? Kunena kwa lugha kunatokana na nini? Kunena kwa lugha kunatokana na nini? Nianze kusema kwamba kunena kwa lugha kunatokana na Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha kunatokana na Roho Mtakatifu. Pindi tu pale mtu anapokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Amejazwa na Roho Mtakatifu, Ndipo tunaona kitendo hicho huwa kinatokea kwa mtu. Lakini mara nyingi sana tunaona kwamba kuna ukosefu wa ufahamu wa kusikitisha kumhusu Roho Mtakatifu. Upo ukosefu wa ufahamu wa kusikitisha kumhusu Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wanaamini na wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu au ni kitu, hasa wanapokuwa wamesoma katika Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Biblia inaposema mtapokea nguvu akiisha kuijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Matendo hiyo 1 na ule mstari wa 8, Biblia inaposema kwamba Matendo 1 mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuijilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi. Mtapokea nguvu akiisha kuijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa kwa ukosefu wa ufahamu, mara nyingi sana watu wanafikiri Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu au kitu. Roho Mtakatifu yeye ni nafsi. Yeye ni nafsi. Hii tunaona katika Injili ya Yohana ile sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 16. Anasema hivi, 16 anasema hivi, tuanze mstari wa 15. Yesu akasema hivi, 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 16, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Anaposema Yesu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Hili neno msaidizi mwingine tunalipata kutoka katika tafsiri ya Kiyunani. Msaidizi mwingine, neno lilotumika ni allos parakletos. Neno la Kiyunani allos parakletos, maana yake kwa Kiswahili ni yeye afananaye na mimi. Ni yeye afananaye na mimi, ambaye Yesu anasema mstari ule wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mtamtambua, maana atakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa yeye sio nguvu tu au kitu, yeye ni nafsi. Roho Mtakatifu yeye ni nafsi. Unaposoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19, anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sio na la nguvu ya Roho, na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye sio nguvu tu au kitu, yeye ni nafsi. Maandiko yanaonyesha majina yake kihuduma. Inapotumika kuonyesha vitu, hapo maandiko yanaonyesha majina ya Roho Mtakatifu kihuduma. Kwa mfano, wewe unayenisikiliza, unaweza ukawa unaitwa John, lakini unaweza ukawa unafuga, kwa hiyo utaitwa John mfugaji au mfugaji John, au Unaweza ukawa mkulima ukaitwa mkulima fulani. Unaweza ukawa na jina ukaitwa jina la kazi ile nesi fulani. Yaani Roho Mtakatifu majina yake yanayotumika ni majina ya kihuduma. Kwa mfano, Roho Mtakatifu alijulikana kama upepo. Alijulikana kama upepo. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 ule mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Ile pumzi ya uhai, neno la Kiebrania, neno lililotumika pale ni ruaha. Ruaha. Ruaha manake ni pumzi, uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana majina mengi. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anajulikana kama mvua. Roho Mtakatifu kimfano anajulikana kama mafuta. Roho Mtakatifu anajulikana kimfano kama moto na mavazi na kadhalika. Hizi ni alama za huduma zake tofauti na atendazo, lakini yeye ni mkuu kuliko huduma zote anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati wa Roho Mtakatifu. Unaposoma katika Zakaria ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza, kitabu kile cha Zakaria sura ile ya 10, Zakaria 10 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Hapa anapozungumzia Roho Mtakatifu anajulikana au anaonekana kimatendo yake, akionekana kama mvua. Kwa hiyo sasa tunapoangalia kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kulitabiriwa katika Agano la Kale. Tunaposoma katika kile kitabu cha Yoeli sura ile ya 2, Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 29. Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Kwa hiyo kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kulitabiriwa katika Agano la Kale tunaposoma hiyo Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 29, lakini pia tunaposoma katika kile kitabu cha Isaya 44 na ule mstari wake wa 3. Neno linasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Biblia inasema angekuwa juu yetu, lakini Roho Mtakatifu angekuwa ndani yetu, kulingana na maandiko ambayo tumesoma katika Injili ile ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16, lakini pia tunaposoma katika hiyo Zekaria sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu angekuwa juu yetu na watu wote wenye mwili wangeweza kumpokea Roho Mtakatifu. Pia tunaangalia katika kile kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 36 na ule mstari wake wa 27. Neno la Mungu linasema, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu kwenu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo tunapewa ahadi kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atakuwa ndani yetu. Lakini katika Matendo 1 Biblia inasema mtapokea nguvu akiisha kuwaijilia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumpokea Roho Mtakatifu, kwa hiyo sasa kumpokea Roho Mtakatifu ni kipawa. Ni kipawa. Kumpokea Roho Mtakatifu ni kipawa. Tunapozungumza kipawa, maana yake ni kipawa ni kimetafsiriwa kama kitu kinachotolewa na kukubaliwa. Kipawa ni kitu kinachotolewa, kitu kinachotolewa ni kama kitu kinachotolewa na kukubaliwa. Ni tendo la kukubaliwa na kupokea bila masharti. Kipawa hakikukamilika mpaka mtu apokee kile kilichotolewa bure. Hapa tunaona kwamba ili sasa uweze kumpokea Roho Mtakatifu kama kipawa chako ni kinatolewa kwa kukubaliwa. Sasa ninapokuja kwenye swali hili la ndugu yetu anapozungumza juu ya habari ya kunena na lugha kunatokana na nini, na kwa nini wengine hawapokei. Sasa inategemeana wewe ndugu yangu, je, umekuwa na kiu kiasi gani au umekuwa na hamu kiasi gani kupokea kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, ahadi ambayo Mungu ameisema kwa ajili yako, na yeye yuko tayari ili aweze kukupa wewe. Wewe kitendo ambacho unachotakiwa ni kukubali hiyo sadaka au hicho kipawa ambacho ulichopewa na kukipokea kwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa wengi makanisani unakuta hawataki kupokea kipawa ambacho wamepewa. Ni ahadi ya Yesu aliyosema katika Yohana 14 ule mstari wa 16, akasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi, huyo Roho, na huyo Roho atakapokuja atakaa ndani yenu. Sasa wewe ndiyo unayetakiwa sasa uamue kupokea au kutokupokea. Kwa hiyo kuna watu kanisani wana kiu na hamu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Unaona tayari wakishampokea Roho Mtakatifu wanapata mabadiliko katika maisha yao. Lakini wewe kama huna hamu, huna kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu, manake utatembea katika hali ya ukavu ya kuto kumpokea Roho Mtakatifu. Sasa basi, Yesu akasema katika Yohana ile sura ya 7 mstari wa 39. Yohana sura ile ya 7 na ule mstari wa 39. Injili ya Yohana sura ya 7 mstari ule wa 39. Akasema hivi, mstari 7:39. Tuanzie wa 37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu na akiona kiu aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa angalia, Yesu anasema hivi, mtu akisikia kiu na aje kwangu na anywe. Kwa hiyo kumpokea Roho Mtakatifu ni kipawa kinachotolewa na kukubaliwa. Ni tendo la kukubaliwa na kupokea bila masharti. Kama una kiu na kama una hamu, unahitaji uwe mtu uliyejazwa na kuongozwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Inategemeana wewe una kiu na hamu kwa kiasi gani kujazwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona mara nyingine Watu wengi sana wanatembea katika hali ya ukavu, wanatembea katika hali ya kushindwa kwa sababu ya ile hali yao wao wenyewe. Ni kwa kiasi gani na kwa kiwango gani umekuwa na kiu na hamu ya kujazwa na Roho Mtakatifu? Kujazwa na Roho Mtakatifu, haya ni maneno ambayo yanatumika kuelezea matokeo ambayo Roho Mtakatifu anayo ndani ya muamini. Hii inatokana na wewe, kiu yako na hamu yako. Unaposoma Biblia utaona katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2, wale wanafunzi wa Yesu wakati Yesu Kristo amepaa kwenda mbinguni, na Biblia inasema akawaambia, kaeni humu Yerusalemu msubiri, tazama nawaletea ahadi ile ya Baba yangu. Unaposoma Injili ya Yohana sura ya 24 na ule mstari wa 49, anasema na kaeni humu msitoke mpaka mtakapovikwa ule uwezo utokao juu. Wao wakaenda Yerusalemu wakakaa siku 10 katika kusanyiko la maombi wakiomba. Baada ya Yesu kupaa, Biblia inasema ile siku ya 50 ambayo tunaita Pentekoste, ndipo sasa tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 na ule mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja, maanake walikuwepo watu wapatao 120. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo sasa maneno haya hutumika kuelezea matokeo ambayo Roho Mtakatifu anayo ndani ya muamini. Hii ilitokea siku ya Pentekoste. Tendo hili huitwa tendo endelevu. Tendo la kujazwa na kuongozwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu ni tendo ambalo linatakiwa liwe tendo endelevu. Katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 na ule mstari wa 18, maandiko yanasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini maandiko haya yanafananisha juu ya mtu ambaye amekunywa pombe na ujazo wa Roho Mtakatifu? Sikiliza, mlevi kila siku huwa anatamani, na kila wakati akinywa jioni, asubuhi anatamani akanywe tena, jioni anatamani akanywe. Vivyo hivyo Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mkajazwe na Roho. Manake nini? Manake ni hii: tendo la kujazwa na kutawaliwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu ni tendo ambalo ni kitendo endelevu. Kwa hiyo unapojazwa na Roho Mtakatifu, lakini pia kuna kitu kinaitwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa namna fulani, fungu hili la maneno lina utata ambao hata hivyo unategemezwa katika maandiko na linatokea mara 4 katika Injili, mara 2 katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kubatizwa na Roho Mtakatifu, ili neno kubatizwa ni tosa au zamisha ndani ya. Maana ya ndani zaidi ni kuzamisha ndani ya kitu ambacho kinafunika. Kwa hiyo ushahidi wa kimaandiko ambao ni tukio lililotokea siku ya Pentekoste kama ishara ni kunena kwa lugha. Walipobatizwa na Roho Mtakatifu, walipozamishwa kwa Roho Mtakatifu, walinena kwa lugha nyingine. Hapa ni wanafunzi wote 120 ndio ambao walipojazwa na Roho Mtakatifu walianza kunena kwa lugha. Na hapa ndipo tunakuta swali la huyu ndugu, kwa nini kanisani wengine wananena na wengine hawaneni? Ni kile kitendo cha wewe mwenyewe kuwa na kiu, kuwa na hamu ya kujazwa, kuongozwa na kutawaliwa na kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo inatokana na wewe mwenyewe. Sasa unapokuwa umebatizwa na Roho Mtakatifu, kitendo kinachoenda kutokea sawasawa na Matendo ya Mitume 2 na ule mstari wa 4, Tunasema kwamba unaanza kunena kwa lugha nyingine. Sasa tunapoingia katika swala la kunena kwa lugha nyingine, hii lugha nyingine tunaona kuna faida kadhaa chache, wacha nizitaje. Faida ya kwanza ni ushahidi kwa wasioamini. Ushahidi kwa wasioamini. Tunaponena kwa lugha ni ushahidi kwa wasioamini. Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 46. Namba 2, faida ya pili ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 5. Ninapoenda kuisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 5, Biblia inasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubue ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Tunapoangalia katika ule mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Tatu ni usaidizi katika maombi. Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 26. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26. Maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Faida ya tatu, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. 4, chanzo cha kujijenga kibinafsi. Tunaposoma katika Yuda 1 na Yuda 1:20, Yuda 1:20 inasema hivi, Yuda 1:20, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona tunapata faida hizo nne mtu anapokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu na anapokuwa ananena katika lugha nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba katika huduma hii ya Roho Mtakatifu mara nyingi sana watu wengine wamekuwa wanashindwa kwa sababu ya ile hali yao ya kuto kujiachilia mbele za Bwana ili awajaze. Na pia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 hiyo yote inatoa utaratibu wa namna ambavyo unavyoweza kujazwa na Roho Mtakatifu na wakati unanena katika lugha nyingine. Kwa hiyo unaposoma Wakorinto wa kwanza sura ya 14 utaona jinsi inatoa utaratibu namna ambavyo huduma hii unaweza ukaifanya. Mungu akubariki sana, na nikuombe tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Wacha tuingie katika swali letu la pili. Swali la pili ambalo limeulizwa siku ya leo, msikilizaji wetu huyu ambaye jina lake anaitwa Daudi anauliza, ni upi wakati ulio sahihi wa kuoa? Swali letu la pili anauliza, ni upi ulio wakati sahihi wa kuoa? Niseme hivi, wakati ulio sahihi wa kuoa ni kuanzia miaka 27 mpaka 35. Muda ulio sahihi kwa ushauri ambao unaweza kukusaidia ni kuanzia miaka 27, wengine 25, lakini 27 mpaka 35 itakuwa ni mida mizuri sahihi sana kwako kuoa wewe kama kijana. Kwa nini? Kumbuka tunaenda kimahesabu. Biblia inasema hivi, mtu Amepewa miaka ya kuishi ni miaka 70. Unaposoma Zaburi ile ya 90. Sasa kama umepewa miaka ya kuishi ni miaka 70, una miaka labda unaoa una miaka 40. Maanake ukioa ukiwa na miaka 40, mtoto wa kwanza mpaka umpate aende asome labda chekechea au mpaka amalize chekechea miaka 3. Atoke hiyo chekechea miaka 3, aanze class 1, aanze darasa la kwanza mpaka la 7. Unajumlisha miaka 3 jumlisha na miaka 7, unakuta ana miaka mingapi? Ana miaka 10. Manake kama ana miaka 10 na wewe umeoa una miaka 40, uwe na uhakika huyo mtoto wakati wewe umefikisha miaka 50, yeye ndio anaanza form 1. Kama ataanza form 1 una miaka 50, mpaka aje amalize form 4 una miaka 54. Amalize hapo aingie advance miaka 2, utakuwa na miaka 56. Aingie chuo miaka 3, utakuwa una miaka 59. Tayari babu. Una mtoto mmoja una miaka 60. Una mtoto wa pili tayari, hawa wengine watasomaje? Utapataje familia hapo? Lakini kumbuka hiyo miaka kuanzia 40 na kuendelea, kumbuka nguvu zako zitakuwa zimekwisha kuanza kupungua, nguvu za utafutaji, mwili wako utakuwa umeanza kuchoka. Kwa sababu tunasema ile miaka kuanzia 40 na kuendelea mpaka 50 miaka ya kuwekeza. Unisikilize mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni vyema sana ujitahidi kwa ushauri wangu. Wakati sahihi itakuwa kati ya miaka 27 mpaka 35, sio miaka mibaya ya kuoa. Kwani tunaona watu kadhaa katika Biblia katika nyakati za Agano la Kale walianza kuoa wakiwa na miaka 40. Kwa mfano, unaposoma Kutoka sura ile ya pili mstari wa 16 mpaka wa 22 utakutana na habari za Musa. Musa alioa akiwa na miaka 40 na akapata watoto wawili, Eliezeri na mtoto wa pili akaitwa Goshen. Hao watoto wa Musa, angalia katika Biblia, hatuoni wakipata matunzo ya Musa, na wala habari za watoto wa Musa hazikuandikwa tena, kwa sababu Musa alipotimiza umri wa miaka 40 akapata kutembea na wana wa Israeli miaka 80, hatuoni akiwatunza watoto wake na akiwaachia huduma ya kufanya, kwa sababu tayari alikwisha kuwa na majukumu mengine makubwa yaliyofanya alikosa nafasi kukaa na familia. Kwa hiyo ni vyema sana uweze kuoa ukiwa na miaka hiyo, kwa ushauri wangu. Lakini mtu wa pili ni Isaka. Isaka alioa akiwa na umri wa miaka 40. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili, sura ya 24 mstari wa 58 mpaka ule mstari wa 60. Mtu wa pili ni Isaka, alioa akiwa na miaka 50. Unaposoma Mwanzo 24 mstari wa 58 mpaka ule mstari wa 67, Mwanzo 25 mstari ule wa 20. Hawa watu wa nyakati hizo walipooa, utaona miaka yao waliishi, miaka ilienda mpaka 120, ilienda mpaka miaka 100 na. Lakini angalia, sisi tumepewa miaka 70. Kwa hiyo ni kwa ushauri wangu niombe, miaka mizuri ni miaka 27 mpaka 30. Ni miaka mizuri sana, 27, 30, angalau ukienda sana 35. Mungu akusaidie uwe umeoa au umepata familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nafikiri Mungu akubariki sana kwa swali ambalo umeuliza ndugu yangu wewe. Basi tuendelee na swali letu la tatu. Swali la tatu linasema hivi: kama Biblia inasema Yesu alibeba laana na mikosi, mbona watu wanaendelea kuwa katika laana mpaka sasa? Kama Yesu alibeba laana na mikosi, mbona watu wanaendelea kuwa katika laana mpaka sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nijibu swali hili kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, lazima tufahamu maana ya laana kibibilia. Tunapoangalia maana ya laana kibibilia, inamaanisha ni tangazo la hukumu ambayo watu waliamini ingefungua mamlaka fulani ya kiroho dhidi ya mtu aliyelaaniwa. Maana ya laana. Maana ya laana kibibilia ni tangazo la hukumu ambayo watu waliamini ingefungua mamlaka fulani ya kiroho dhidi ya mtu aliyelaaniwa. Tunapoangalia hii katika kitabu kile cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 22. Tunapoangalia kitabu cha Hesabu 22 na ule mstari wake wa 6, Biblia inasema hivi: basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlanie umlaani. Hapa tunaona ni zile habari za wana wa Israeli wakati wametoka Misri. Sasa kuna mfalme huyu ambaye alikuwa anaitwa Balaki na huyu mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Balaam. Wakapanda katika vilima ili wapate kutoa laana, wawalani wana wa Israeli. Na katika laana hii ambayo walikuwa wanataka kulaani, walipanda juu ya vilima na wakaandaa sadaka inayoambatana ili iweze kuleta laana. Kwa hiyo maana ya laana ni tangazo la hukumu, tangazo la hukumu ambalo watu waliamini ingefungua mamlaka fulani dhidi ya mtu aliyelaaniwa. Hii pia tunaona katika kitabu cha Amuzi 5 na ule mstari wa 23. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 na ule mstari wa 23. Inasema, ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana juu ya hao wenye nguvu. Lakini pia katika Ayubu 31 mstari wa 30 na kitabu cha Mithali 30 na ule mstari wa 10 inazungumzia juu ya habari ya laana. Lakini laana Kiyunani, kwa lugha ya Kiyunani iliitwa kama anathema. Anathema, laana Kiyunani ni anathema. Manake ni kutengwa na jamii yako, kutamkiwa maneno ambayo yale maneno yatasababisha kutengwa na jamii yako, kulaaniwa, kupewa maneno yenye hukumu, anathema, ambayo yatakutenga wewe na jamii, iwe ni familia, iwe ni ndugu zako, iwe ni nini, laana ile inatamkwa juu yako. Sasa watu Wanaoasi dhidi ya Mungu huingizwa chini ya laana ya Mungu. Watu wanaoasi dhidi ya Mungu wanaingizwa chini ya laana ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tazama hii katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ya 20 na ule mstari kuanzia wa kwanza. Bwana Mungu akanena maneno haya yote akisema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu, cha nne na cha wanichukiao. Sasa sikiliza katika Kumbukumbu la Torati. Sasa baada ya kutamkwa maneno hayo, Kumbukumbu la Torati linaendelea kuyazungumza maneno hayo. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na ule mstari kuanzia wa 15 inasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuijilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako, wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukukemea katika yote utakayotia mkono wako na kuyafanya hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanishia tauni hata atakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi, na mchanga itakuijilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yako kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, na utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Tazama jinsi ambavyo mtu anapokuwa ameasi, watu wanaoasi dhidi ya Mungu huingizwa chini ya laana ya Mungu. Na tunaona hili lilitokea katika kile kitabu cha Mwanzo, sura pia ya 3, sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 16, 3:16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto wako, na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo, atakutawala. Mstari wa 17 akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Sikiliza. Kwa hiyo laana inapotamkwa, maana yake inafungua mamlaka fulani dhidi ya mtu aliyelaaniwa. Sasa watu wanaoasi dhidi ya Mungu huingizwa chini ya laana ya Mungu. Mara nyingine Biblia inasema habari za watu au vitu Vinavyokusudiwa kuangamizwa viliwekwa chini ya laana. Sasa kwa sababu hiyo mwanadamu alikusudiwa baada ya kuwa amekengeuka, ameingia katika hali ya laana, ameingizwa katika hukumu, ameingizwa katika kuangamizwa. Sasa kilichosukuma upendo wa Mungu kwa mwanadamu ndio uliomsukuma kumtuma Yesu Kristo kuja kufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwa sababu katika Mwanzo ile sura ya 3 tunaona baada ya uasi ardhi ililaniwa, tunaona Adamu alilaaniwa, kila kitu kiliingia katika uharibifu kwa njia ya laana. Kwa sababu unaposoma Biblia katika hiyo Kutoka sura 20 ambayo nimeisoma kuanzia mstari wa kwanza ule mpaka wa 4, inazungumza jinsi ambavyo laana inaweza kwenda mpaka kizazi cha 4. Mungu anasema nawapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha 4. Laana inaweza kutembea karne 4, manake miaka 400 laana inaweza ikatembea. Sasa kwa sababu hiyo Yesu alichukua laana ya mwanadamu yeye mwenyewe alipofanywa laana kwa ajili yetu sisi. Yeye hakuwa mwenye dhambi, lakini alifanywa kuwa mwenye dhambi ili sisi tupate kuwa haki yake Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 21 inasema hivi: yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye Yesu, yeye asiyejua dhambi, yeye ambaye hakutenda jambo lolote. Yesu Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu sisi, ili sisi tupate kuwa haki yake Mungu. Katika kitabu kile cha Galatia sura ya 3, wa Galatia 3, Galatia 3 na ule mstari wa 10. Kitabu kile cha Galatia 3 na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Yote asiyefanya yale yaliyoandikwa, manake yuko katika laana. Angalia mstari wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa kuwa laana kwa ajili yetu. Sikiliza kwa makini. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu sisi, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Alifanywa laana kwa ajili yetu sisi wanadamu, ili kwa njia yake sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Maana yake nini? Katika Agano Jipya, kifo cha Yesu Kristo msalabani kilikuwa ni kilele cha kumwokoa mwanadamu. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto ile ya kwanza, Korinto wa kwanza, sura ile ya kwanza na ule mstari wa 23 inasema hivi: bali sisi tukimhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwa waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema katika hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza hiyo mstari wa 18, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao za wenye akili nitazikataa. Sasa Yesu alichukua laana ya mwanadamu yeye mwenyewe alipofanywa laana kwa ajili yetu sisi. Na katika Agano Jipya, kifo cha Yesu pale msalabani kilikuwa ni kilele cha kumwokoa mwanadamu. Alipoangikwa pale msalabani ilikuwa ni kilele, ulikuwa ni ujumbe wa msamaha kwa wanadamu, ulikuwa ni ujumbe wa msamaha kwa dunia nzima, ulikuwa ni ujumbe wa msamaha wa kufunguliwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, tukiwa tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Manake katika Agano la Kale ilikuwa mtu ambaye amelaaniwa alikuwa anaangikwa juu ya msalaba. Kwa hiyo Yesu alifanyika pale laana msalabani alipoangikwa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Sasa manake unapokuwa umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umetoka katika laana ya dhambi. Unakuwa umetoka katika laana ya vifungo. Kwa nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kuondoa kila laana, ina nguvu ya kuondoa kila aina ya hukumu ambazo zilikuwa zimeandikwa. Tazama Biblia inavyozungumza katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 15. Lakini tukianza katika ule mstari wa 13, anasema hivi: na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamehe makosa yetu. Mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Manake nini? Yesu Kristo alifuta hati zote za laana. Kumbuka nimesema kwamba laana ni tangazo la hukumu ambayo watu waliamini ingefungua mamlaka fulani ya kiroho dhidi ya mtu aliyelaaniwa. Sasa Yesu alipoangikwa pale msalabani, kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani, alifuta laana, aliondoa hukumu zote zilizoambatana na laana ambayo imetamkwa juu ya mtu. Ndio maana tunasema mtu aliye katika Kristo Yesu, hata uwe umetamkiwa laana ya namna gani, haitaweza kukupata. Kwa sababu gani? Watu wengi kwa nini leo wanatembea katika shida na wakidhani ya kwamba wamelaaniwa? Shida sio Yesu, tatizo sio maandiko, tatizo ni ufahamu wa mtu mwenyewe kujijua. Yesu amekwisha kumaliza, Yesu amekwisha kutangaza msamaha, Yesu amekwisha kutukomboa katika laana. Tatizo ni kwetu sisi. Wewe mtu unatembea kwenye laana, laana hizo unazitaka wewe mwenyewe. Njia sahihi ni ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Njia sahihi ni ya kudumu katika maombi, kuchukua zile ahadi ambazo Mungu alizozitamka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile serikali inapokuwa inatangaza msamaha kwa wafungwa, kwamba wafungwa waachiliwe. Rais anapotangaza msamaha kwa wafungwa, si kwamba akishatangaza wale wafungwa tu wataachiliwa. Kuna process, kuna utaratibu unafanyika mpaka yule mtu anaenda kuachiliwa na kuwa huru. Au unisikilize kwa makini, kama umemchukua kuku na unasafiri naye, umemfunga kamba kwa muda mrefu, yule kuku utaondoka naye, utafika naye mpaka mahali ambapo ni husika, labda ni nyumbani, utamweka yule kuku. Yule kuku utamfungua kamba, lakini unakuta bado hataki kutembea, ana mawazo bado amefungwa. Kwa hiyo jamii kubwa ya Wakristo walioamini bado wanaamini wakitembea kwamba wako katika vifungo, wako katika laana, wako katika. Ndio maana tunasema ni vyema uje katika maombi, ili basi neno la Mungu kadri ambavyo unavyolisikia linawaweka huru. Anasema mwana akiwaweka huru nanyi mnakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme Yesu alitukomboa. Tatizo sio Yesu, tatizo ni watu. Na mimi siku ya leo ninataka niombe na wewe, Mungu aweze kusaidia Ufahamu wako uweze kufunguliwa. Na shetani anatumia fahamu za watu, amezikamata, amezifunga fahamu za watu ili wasijue kile Kristo alichokifanya. Mahali popote unaponisikiliza, basi unaweza ukafuatana nami katika sala hii na ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatoka katika vifungo, utatoka katika laana, utatoka katika shida mbalimbali. Sema maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimetambua ya kuwa mimi mwenyewe siwezi kujikomboa, siwezi kujiokoa. Karibu moyoni mwangu. Kuanzia sasa, mwaka huu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tembea pamoja nami na ninatubu dhambi zangu zote na kuziacha. Amen. Ikiwa umesema sala hiyo, Yesu ameingia moyoni mwako na Yesu amekutetea, Yesu amekupigania. Basi endapo utahitaji ushauri, utahitaji maombi, utahitaji maombezi, unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0758 00 94 80 au kwa namba ya 0785 836 331. Na kwa njia ya namba hizo za 0758 0094 80 unaweza ukaandika swali lako kwa kuanza na neno Biblia kisha unaacha nafasi. Lakini pia kwa namba 0785 836 331 pia unaweza ukatuma swali lako ukaandika neno Biblia kisha unaacha nafasi unatuma swali lako. Pia nikuombe, unaweza ukaachilia sadaka yako katika namba hizo, na Bwana atakubariki sana unapotutia moyo, unaposimama pamoja nasi katika hilo. Na unapowasiliana nami, piga namba za simu, usinitumie meseji ya kuniomba nikupigie, bali wewe weka vocha kama unahitaji msaada, weka vocha, wasiliana nami, nitaongea na wewe. Unaweza pia kutumia namba za WhatsApp kwa njia ya namba hiyo ya 0785 836 331, basi unaweza kuwasiliana nami. Niseme Mungu akubariki sana, na sasa nataka niombe pamoja nawe, na baada ya maombi haya nitakuelekeza ninapatikana wapi na unaweza kunipata mahali gani. Wacha niombe. Kama ni mgonjwa, kama una shida mbalimbali, naenda kuomba kwa ajili yako. Unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, naenda kuomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyo. Naomba Yesu upate kumgusa, naomba Yesu upate kumponya vifungo na kila shida na kila mamlaka na kila nguvu zilizoshika. Ninatuma neno lako kama moto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninamweka huru sasa hivi. Nguvu ya msalaba na damu yako Yesu Kristo ikamweke huru. Kila aina ya udhaifu, magonjwa na shida zikamwachie kwa jina la Yesu. Iwe na uhitaji kwa ya watoto, ana uhitaji wa masomo, ana uhitaji wa kazi, Bwana Yesu kasimame pamoja naye kwa jina la Yesu. Ninamkemea yule adui, hana nafasi katika jina la Yesu. Aliye kitandani, inuka, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila udhaifu kapate kumwachilia. E Mungu, kutana naye, biashara, mashamba yake, mifugo, ndoa yake, kila eneo katika maisha yake. Bwana Yesu, simama na umtetee. Baba, ninakushukuru kwa sababu unasikia na umetenda. Amen. Unaweza pia ukatuma ushuhuda wako kwa namba 0785 836 331 au kwa 0758 0094. Tuma ushuhuda kwa yale Mungu ambaye amekufanyia na Bwana akubariki. Nikukaribishe, tunapatikana mahali Kombo Masai, karibu kanisani pale Miracle. Ibada zetu ni siku ya Jumapili saa 3:30 mpaka saa 6. Nikukaribishe sana. Lakini siku ya Ijumaa tuna maombi kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12, maombi na maombezi yenye shida mbalimbali. Karibuni sana. Ijumaa pia kuanzia asubuhi saa 4 tunakuwa na kipindi cha maombi. Karibu sana na Mungu atakubariki. Tamani kuona Mungu anasimama na wewe akikutetea na ushindi wa Mungu kutokea katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki, nikukaribishe tena katika vipindi vingine. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.